Leo tunaenda kuangalia makosa ambayo huwa tunayafanya kila siku. Natumai namba 55 na wewe utakuwa miongoni mwa hao ambao utakuwa ukifanya makosa kuzungumza. Okay, let us look the mistake that ambayo huwa tunafanya kila siku. Okay, tuanze na namba moja. Namba moja, this number one, I am that number one, the number one, I am having two sisters. That is wrong. That is wrong. The correct way ya kusema I have two sisters. Hiyo ndiyo sahihi. Lakini pia sahihi ni hii hapa Kiswahili chake, nina dada wawili. I have two sisters, nina dada wawili. I have three brothers, nina kaka watatu. I have two members, nina wanachama wawili. Let's look number 2. I am agree with you. I am agree with you. That is incorrect. Hiyo sio sahihi. Kwa sababu you can't use I am while kwenye verb yako inakuwa hiyo. Kwenye present we don't have that rule. Iko hivi, ukitaka kusema namna hiyo utasema hivi, I agree with you. That is correct. Hii ndio sahihi, kwamba I agree with you ndio sahihi. Na Kiswahili chake tutasema nakubaliana na wewe. Number 3. Number 3 ndipo pia tunafanya makosa pale unapotaka kukopesha. Hujui neno la kukopesha na neno la kuazimisha. Mfano, niazimishe kitabu, nikopeshe kitabu. So kuna kitendo cha kumpa na kutoa. Tuangalie hapa namba 3. So here number 1, borrow me your phone. That is incorrect. That's wrong. Borrow me your phone si sahihi. Borrow tunasema ni kukopesha. Borrow, nikopeshe simu yako. But ukitaka kusema niazimishe simu yako, tunasema lend me, niazimishe. That this is the correct. Lend me your phone, niazimishe simu yako. And this one Swahili yake pia naona nimeandika kwa makosa, niazimishe simu yako. Okay, kwamba niazimishe simu yako. Okay, number 4, this one, I didn't went to school. This is wrong also. Kwa sababu gani ni kosa? Kwa sababu moja, ukishatumia hii did, verb inayofuata huku hii verb haibadilishwi kwenda kwenye past because hii verb didn't tayari imeshaonyesha ni wakati uliopita. So hapa inapaswa ibaki go. Ko nani yetu sentence yetu sahihi itabaki hapa, I didn't go to school, which means sikuenda shule. This is very correct. Okay, sikuenda shule. Okay, let's look number 5 here. Number 5, as you can see, number 5 ni kwamba he don't know me. He don't know me. In case umetumia she, umetumia hizi hapa, umetumia she, ukatumia e, ukatumia it, hizi zinaenda na does, okay? It going together with the does. She, e and it zinaenda na does, ambapo sasa itakuwa does not kwa sababu ya present simple inasemaje? So it's supposed to be doesn't. So the correct answer there should be this one, this, kwamba he doesn't know me, hanijui, kwa sababu kumjua mtu sio wa tendo la muda huu huo unapoulizwa, but ni tendo la linalochukua muda. Either ulimjua jana, unamjua una wiki mbili, unamjua. So tunatumia he doesn't know me. He doesn't know me, hanijui. So hiki hapa maanake yeye hanijui. Hii ni yeye wa kiume, but this one she ni yeye wa kike. Sawa sawa. So let us look number 6.
Number 6 here, I am understand. That's correct kwa sababu tunaongelea kwenye wakati present simple. Huwezi kusema I am understanding, no. I understand you. I understand you. Okay? Ambapo kwa tafsiri yake unapaswa kusema na kuelewa. Okay, number 7. Number 7, as you can see there, kwamba she is more better than me, because you are just mixing sifa zote kwa pamoja, ambayo you are more na better, which is ni kitu ina maana moja. So chukua kimoja. She is better than me. Yeye ni bora kuliko mimi, and this is correct. Okay, so number 8 is this one. Discuss about the issue. This is correct. Si sahihi. Sahihi ni kusema kwamba discuss the issue. Discuss the issue kwa Kiswahili tunasema jadili jambo. Jadili jambo. Let's look number 9. Number 9. Namba 9 ni kama unavyoona kwamba I am knowing him, kwamba ninamjua. We have already looked this like this example. Tumeshaona mfano kama kwamba kwenye present kujua mtu inachukua mchakato, huwezi ukamjua kwa hapo hapo. Kwa I know him, ninamjua. Which him actually, hii neno him ambalo unaliona, this him means yeye pia wa kiume, yeye wa kiume. Kuna ile neno pia a, mfano I know a, I know a means ninamjua yeye, ninamjua. Lakini unamjua nani? Wa kike. A, unamjua nani? Him, nani? Wa kiume. Umeelewa? Ehe. Ukisema pia I know it, maana ninaijua, ninaijua. Labda ni kitu, ni gari, ni nyumba, ninaijua. Tunatumia it ukiwa unajua kitu, him ukiwa unajua mwanaume, a ukiwa unajua mwanamke. Sawa sawa. Instead of tukitoa him tukiweka a. Guys, naomba tusikilizane. Ukitoa him hapa ukaweka a, tunasema ninamjua yeye wa kike. Ukitoa him ukaweka it, tafsiri yake itakuwa ninaijua, ninaijua. Umeelewa? Yes. So let us look number 10 here. Number 10. Number 10, this one, I will call you later on. This on haitakiwi hapo. Ujibu sahihi itakuwa ni I will call you later, na hii nitakupigia baadaye kwa Kiswahili chake, okay? And I didn't eat the rice. Hii imejirudia tena. If you have already used did, ambayo tayari inaonyesha ni wakati uliopita, hivyo verb inayofuata haibadiliki. You don't change the verb eat into ate into past. No, you are not allowed because didn't tayari imeshabadilishwa. Kwa correct answer will be I didn't eat. Sikula wali. I didn't eat rice, sawa na kusema sikula wali. Tuangalie namba 12. 12 ni hii hapa. 12 kwamba I reached at home. I reached kwamba nilifika nyumbani. I reached at home. We don't use at. Hatutumii at hapa. Hatutumii at here. We don't use at again kwa sababu tumeshafika. Tulifika. Sawa. Kwa the correct answer, hii ni kosa ambalo wengi tunalifanya. The correct answer will be I reached home, ambao tafsiri yake kwa Kiswahili sahihi nilifika nyumbani. Nilifika nyumbani. The same to this one, she can to speak English. Hiyo ni si sahihi. It's wrong. The correct way is say she speaks what? She can speak English. The same in Swahili meaning anaweza kuzungumza Kiingereza. This is the correct way. This is correct. Number 14. Namba 14 hii ambayo tunaangalie ni kwamba I am going to there. No, don't use preposition to while you are adding somewhere. Ukiwa unaelekea sehemu fulani usitumie nini to, like here. Hapo unapaswa kusema kwamba I am going there. I'm going there.
So ninaenda pale, ninaenda pale, Kiswahili chake sahihi. The same to this one kwamba he is my small brother. Nope. In case unataka kumwambia huyu ni kaka yangu mdogo, dada yangu mdogo, hatutumii small but tunatumia young, young. Kwa the correct answer will be this one kwamba he is my young brother. He is my young brother. Ni mdogo wangu. Yeye ni mdogo wangu. Nimeshakwambia kwamba hii inamaanisha nini? Ni yeye wa kiume ili hapa. Lakini she, this word she, nikakwambia kwamba she ni yeye nini wa kike. Sawa sawa? Ehe. So let us continue with the 16 now here. 16 tutaangalia hii sehemu hapa. I am very tired too much. Nimekwambia namba 55 na wewe pia na uhakika utakuwa unalikosea. Sure. Namba hii 16, 16, I am very tired too much. I am very tired maanake nimechoka sana. So hii ya jibu sahihi unapaswa kusema hiki hapa, this is correct. This is correct kwamba I am very tired. Sawa, nimechoka sana in Swahili means this one is correct. I will advise you, it is incorrect. Si sahihi. Hatutumii hii neno hapa. We don't use this one. We don't use advice C, but we use S. Okay? Advice and this one C. Advance, advance na advise. Advance, advance. So the correct answer is this one. I will advance you, nitakushauri. Sawa. Nina uhakika na wewe pia unaweza ukazichanganya kwenye kuandika. Namba 18. 18 ni hii hapa ambapo wengi tunafanya makosa pia. He explained me the lesson. Kwamba alinielezea somo. Hiyo sio sahihi. The correct way is this one. He explained the lesson to me. He explained the lesson to me, kwamba alinielezea somo. Sawa. We use the preposition to. To the preposition this one that you can see, to me. Okay, this is the correct. And this one, I am interesting with English. No. English, in case unataka kusema lugha yoyote, English, Swahili, French, German, unatumia in instead of using that one. Unatumia in kwamba I am interesting in English, not what with. No. So Kiswahili chake tutasema ninapendezwa na Kiingereza. You see? Yes. So even this number 20, this one, let us see here kwamba she is married with a doctor. Hapa tunafanya kosa mwanangu. Hapa kwamba ameolewa na daktari, tunatumia with. No, guys, I told you here kwamba she is married with a doctor. It is incorrect, it is wrong. So the correct way, you're supposed to say she is married to a doctor. To a doctor, not with. Hii ndio sahihi. Hii ndio nini? Sahihi. Sawa? And Kiswahili chake kwamba ameolewa na daktari. You see? And 21. I didn't knew that. No, that's the same as tulivyoona mwanzo kwamba ukishatumia didn't, verb inayofuata inakuwaje? Okay? Sikujua hilo. I didn't know that. Sikujua hilo. I didn't know that. Maana yake sikujua hilo. Tuone namba ngapi? 22. Namba 22. I am waiting you. No, that's correct. The correct way unapaswa kusema I am waiting for you. Ndiyo sahihi, it is correct. The same to Kiswahili na kungoje au na kusubiria. Sawa? Na kungoja au na kusubiria. Okay?
Even this, he told to me the truth. No. To me again? Uh-uh. The correct is this one. He told me the truth. And the same to Kiswahili chake kwamba aliniambia ukweli. Aliniambia ukweli. Let us look number 20, 20, 24 here. 24, it is this one. 24. I will reach soonly. Soonly. Nope. The correct way is this one. Kwamba I will arrive soon. Kwamba nitawasili. Sio reach. Hapana. Kwamba nitawasili au nitafika. Actually, ukitaka kufika sehemu au kuwasili tunatumia arrive. Sawa, the same kwamba nitakaribia, nitafika karibuni. I will arrive soon. Nitafika karibuni. Okay? So this one, kwamba she has 20 years. No. Huwezi ukasema kwamba yeye ana miaka 20. That's wrong, bro. Unapaswa kusema, you're supposed to say she is 20 years old. She has 20 years old. That is correct. Hiyo ni sahihi kabisa. And the same to Swahili unaweza ukasema ana miaka 20. Ana miaka 20. Tuangalie 26, okay? 26, it's this one, all right? Kwamba I am staying at Mwanza. That is correct. Kukaa, the an action of staying ni kama unakaa. Kukaa manake ninakaa, labda ninakaa pale, ninakaa na dada, ninakaa mwenyewe. Lakini huwezi ukasema kwamba ninakaa Mwanza, hapana. Maana tunatumia live. I live in Mwanza. You see? Yes. So the correct way is to say I live in Mwanza. So Kiswahili chake sahihi pia utasema ninaishi Mwanza. I live in Mwanza na ninaishi Mwanza. Okay? The same to this one. I am coming from Tanzania. Natoka Tanzania maanake I come from Tanzania. This one. It is the correct. I come from Tanzania. Ninatoka Tanzania. Sawa sawa. Number 28. 28 ni hii ndio makosa pia tunayafanya. This one, I forgot my bag at home. I forgot my bag at home. Tafsiri yake unapaswa kusema kwamba I left my bag at home. Kwenye ukiwa umesahau kitu, either nyumbani, either kwenye gari, sehemu yoyote. Actually, mfano umeacha kitu nyumbani, shule, unapaswa kusema I left. Nimeacha, sio I forgot. No. That is incorrect. So unapaswa kusema I left my bag at home, kwamba niliacha begi yangu nyumbani. You see? Niliacha begi yangu nyumbani. Hatusemi nilisahau kwenye Kiingereza. Hapo ndipo huwa ninawasihi kwamba usitafsiri kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza. Sawa? So hapo unapaswa kusema I left my bag at home, kwamba niliacha begi yangu nyumbani, si ndio? Yes. So this one, can you help me please to understand? Hiyo si sahihi. Utasahihi ni kusema can you please help me understand? Can you please? Can you? Kuna tofauti here. The difference is how to use you please here in this sentence. Can you please help me understand? The same kwamba unaweza kunisaidia tafadhali, unaweza kunisaidia kuelewa. You see? Yes. So it's like that. So number 30, it is this 30, this one. I am working here since 2020 until now. Kwamba nafanya kazi hapa tangu 2020. The correct way is to say I have been working here since 2020. Kwamba nafanya kazi hapa Tangu 2020. Okay? Yes. So even this one, I didn't finish my work. Sikumaliza kazi yangu, hiyo sio sahihi. Because of finishing it, you have changed it into past. Yeah, we are not allowed to change into past. So the correct way is I didn't finish my work, kwamba sikumaliza kazi yangu. Sawa? Okay, 32. 32 ni kama hii hapa. She explained me. No, the correct is this one. The correct is she explained to me. Na kwa Kiswahili yake tafsiri nzuri ni hii hapa kwamba alinielezea. She explained to me. That's correct. And this one, as you can see, it is incorrect. Kwamba I am using to wake up L. That's not correct. The correct way is to say this one. Kwamba I am using waking up L. I am used to wake up L. Kwamba nimezoea kuamka mapema. You see, that is the correct. Nimezoea kuamka mapema means ni kwamba I am used to wake up L. Okay, that is the correct. 34. 34 pia unapaswa kusema kwamba this one, kwamba he is having a car. No, we will say he has a car. He has a car. That is correct. And this one also the correct. This is correct and this is correct. He has a car, hana gari. And this is correct. This is incorrect. This one. This is correct and I will inform you. This is correct. And this one, nitakujulisha. This is correct. Sawa sawa. 36. Nimekuambia ukifika 55 basi na wewe utakuwa umeona swali lako, swali ambalo nimekwambia na wewe utakuwa unalikosea. I like very much English. This is correct. This one it is correct. Hii ni sahihi. I like English very much. This is correct. And this one here kwamba napenda Kiingereza. This is correct. And this one kwamba she didn't came yesterday. No, because of came, it should be come. Okay, so the correct answer is this one, as you see. So this is correct. And this one, akuja jana. She didn't come yesterday. Tafsiri yake ni nini? Akuja jana. Sawa sawa. Ko inakuwa namna hiyo. Sawa? So hii hapa I am feeling boring, na hii pia huwa tunafanya makosa sana kwamba I am boring. No, this is correct. This is incorrect. This is wrong. Sahihi ni hii kusema I am feeling bored. I am feeling bored. This is correct. And this one kwamba ninajihisi nimechoka, nimechoshwa. Ninahisi nimechoshwa au nimechoka. This is correct. And this one, hii pia ni kosa kusema he is more taller than me. No, it's better say he is taller than me. This is very correct. Okay? And this one, yeye ni mrefu kuliko mimi. Yeye ni mrefu kuliko mimi. That's correct. So guys, kama una rafiki naye huwa anafanya makosa, tafadhali share hii video kwake au kwenye group ambalo linahusiana na ile masomo, kwa mtu yoyote share pale, like, andika, acha comment yako tuone ni kosa gani ambalo wewe ulikuwa ukifanya sana na kwa sasa hivi unao uwezo, umeielewa na umesoma, umeelewa. Sawa, niambie kwenye comment. Okay, number 40, number 40 hii tuone number 40. Number 40, it's this one, kwamba I didn't see nothing. This is correct. Si sahihi. Sahihi ni kusema I didn't see anything. You see? Sikuona chochote. Na hii pia ni sahihi kwamba sikuona chochote. I am afraid. I am afraid with dogs. No, hiyo sio sahihi. I am afraid of dogs.
Ukiwa unaogopa umbwa ni vema kusema I am afraid of dogs au I am afraid of cows. Ukiwa unaogopa mnyama of dogs, of cows ni sawa. So thank you very much. Next lesson tutaangalia mpaka 70. Sawa sawa, na namba 55 tutaliangalia pia.